Aliye karibu na wewe, mwambie asante kwa kuja leo. Mwambie asante kwa sababu kuna neno juu yako leo, kwa jina la Yesu. Amen. Yabokuturakaboshaika na makatarabo roboboboshaha na makataraba yandorobokotorikitarikayarababa robokotorikitarikayaraboboshaika na makayarabo. Haleluya. Nataka tumwimbie Mungu wimbo moja tu ambao iko kwenye kitabu cha Tenzi za Rohoni namba 50. Nataka tuimbe stanza tu ya kwanza na ya pili. Stanza ya kwanza na ya pili namba 50. Praise and worship team namba 50. Yesu nakupenda. 1 2 3. Yesu nakupenda, umali yangu anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Imba sasa, sasa nakupenda, sasa nakupenda, Majeshi. Nawaza kabla sijahubiri, nataka niwavishe beji watu wawili kwa sababu hawakuwekwa Jumapili iliyopita. Naomba niwakaribishe mbele Mchungaji Mathias Benjamin Odemba na Mary Mutu. Ningeomba waje mbele kwa jina la Yesu. Tuwapigie makofi mazuri watumishi wa Mungu. Aha, huyu ni Mathias. Tunakuvalisha hii beji kwa ajili ya kazi ya Bwana. Uwe mwaminifu kufanya kazi ya Baba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuanzia leo ngazi yake ni Shepherd on Training. Manake majukumu sasa yameongezeka. Amen. Huyu naye ni Mary. Mary, tunakupenda sana, tumekuombea. Ana mwito mkubwa wa kutumikia Mungu, naye leo anavaa beji ya Shepherd on Training. Leo tunakupa beji hii tena kwa ajili ya kazi ya Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Manake kazi iendelee kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaachilia neema ya Mungu, ninaachilia kibali cha Mungu juu yao kwa ajili ya kazi ya Baba. Waitende kwa uaminifu, waitende kulingana na kusudi lako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kufanya kazi ya Baba, pokea neema ya kuitenda kazi ya Baba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Wapigieni makofi watu wazuri wanaporudi kukaa. Hawa ni majeshi wa Bwana na ni watenda kazi. Amen. Nimemuona Gevas kwa nyumba hii leo. Gevas, mchungaji Gevas, ningeomba angalau apunge mkono kidogo. Amen. Anafanya kazi nzuri sana wakiwa na Pastor Sami Nakuru. Tuko naye mtumishi wa Mungu, mchungaji pia ambao yuko hapa, ametoka Mlolongo. Ningeomba naye Pastor Josephine angalau naye apunge mkono kidogo, atasalimiana na nyinyi baadaye. Amen. Tunampenda sana, ni mtu wa ajabu kabisa. Aha. Leo nataka niongee kuhusu Lijue Tatizo Mama lako. Lijue tatizo mama lako. Yaani tatizo ambao ndio lenyewe. Leo ni siku ya kulijua. In other words, kwa Kiingereza tunataka tujue what's the source of our problem. What's the source of your problem? Nataka ujue ya kwamba kwenye maisha ya mwanadamu kila tatizo unaloliona lina chanzo chake. Amen. Kila tatizo, hakuna tatizo ambalo halina msingi wake, lina chanzo chake. Juzi nikawa naongea mahali panaitwa Kibwezi jioni, na nikawa naongea kuhusu chanzo hakika cha matatizo, na nikagundua ya kwamba today why the human beings are suffering, ama kwa nini wanadamu wana tatizo, ni kwa sababu tangia shamba la Edeni kuna mambo yaliendelea pale. Amen. Mungu kwa wakati anaomba mwanadamu, anaumba Adamu na Hawa, hawakuwa na tatizo lolote. Aliwaweka kwenye shamba la Edeni. Shamba la Edeni linawakilisha uwepo wa Mungu, in the presence of God. Lakini sasa walipokaa pale, siku moja kukatokea mnyama mmoja ambao alikuja akiwa amevaa umbo la nyoka. Kukatokea kiumbe fulani. Nawaza hiyo ndio terminology nzuri. Kukatokea kiumbe fulani ambao kiliingia pale kimevaa umbo la nyoka. Tunataka tuangalie maandiko kidogo.
Ndio unielewe pale natembelea leo. Amen. Hebu tuangalie Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo 3. Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunaona kuna kiumbe alitokea pale kwenye shamba la Edeni na akampata mtu mmoja anaitwa Hawa. Sema Hawa. Alipompata pale akawa na mazungumzo na yeye. Yale mazungumzo yakatengeneza historia fulani. Kumbe kuna uwezekano kuna mtu alikuja kwenye maisha yako, kuna kiumbe fulani kilikuja kwenye maisha yako siku moja kikatengeneza historia ulio nayo leo. Historia nzuri ama historia mbaya. Tunaona sasa, hebu tusome hii maandiko sasa. Yule ambao hajafungua ni Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza. Genesis chapter 3 and from verse 1 to 5. Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza. Imeandikwa, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale. Nataka usikize hii maneno vizuri. Mwanzo ni kwamba mwanamke akamwambia nyoka, verse 2. Hebu tusome pamoja verse 2. 1 2 3. Mwanamke, hebu tusome pamoja, angalizia kwa mtu kama huna Biblia, leo sio mtihani. Haya, twende pamoja 1 2 3. Akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Verse 3. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Huyu mti ambao uko katikati ya bustani, uko kwenye shamba la Edeni ama uko nje? Uko ndani ama nje? Nataka sasa ushike concept kidogo pale. Sasa mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Hamtakufa. Huyu ni nyoka. Ameshasema hamtakufa. Ametoa assurance ambayo yeye mwenyewe ndiye amejua ameitoa wapi. Mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Ukisoma mstari wa mwisho wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Ukiangalia sasa maandiko haya yanaendelea mahali, lakini chanzo kimekuwa nini? Kimekuwa ni mazungumzo. Mungu mwanzo ameumba watu wasafi tu, amemuumba mwanamke na mwanaume. Biblia inasema he created them, man and woman, he created them. Amewaumba, amewaweka kwenye shamba la bustani la Edeni, watunze bustani. Na ukisoma utapata kila siku maandiko inasema Mungu alikuwa anawatembelea, wanakuwa na mazungumzo pamoja. Until siku hii sasa mke ameachwa peke yake, anaitwa Hawa. Nyoka ambao ni shetani. Nishafundisha mara nyingi nikasema shetani ni roho, Mungu ni roho, malaika ni roho. Kuna viumbe wa rohoni na kuna viumbe wa mwilini. Maanake kuna viumbe wanaonekana mwilini kwa sababu ya asili zao, na kuna viumbe hawaonekani Kwa macho ya mwili kwa sababu ya asili zao. In other words, leo hata uchukue durumeni ujaribu kumulika uone malaika, huwezi ukawaona hata ingawa wapo. Nataka nimuone Mungu wa mbinguni. Hata uchukue ile magnifier kubwa uanze kumulika, nataka nione Mungu anafanana fananaje, huwezi ukamuona hata ingawa yuko, kwa sababu ya asili yake. Na sawa sawa na shetani na mapepo, kwa sababu ya asili yao huwezi ukawaona na macho haya ya mwilini, lakini na macho ya rohoni una uwezo wa kuwaona. Ndio watu wanasikia wanasema ya kwamba mimi nilikuwa napiga maombi nikajipata nimezama, nikaona kitu fulani, nikaona malaika, nikaona mashetani. Amen. Inatokana na nini? Umeshatoka kwenye ulimwengu huu wa mwili ambao ni ulimwengu unaoonekana na macho ya nyama, umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Na mtu mwingine atasema, na mimi nikiota, niliota nikikimbizwa na nyoka, niliota nikikimbizwa na vitu fulani. Inamaanisha ameshapenyeshwa kidogo, akachungulia ulimwengu wa roho. Amen. Inamaanisha ulimwengu wa roho upo. Sasa Mungu ameumba hawa wawili, amewaweka kwenye bustani. Adamu hayuko pale, sasa aliyekuwa pale ni Hawa. Ametembelewa na kiumbe. Yule kiumbe anaitwa Shetani. Shetani kwa sababu ya asili yake, yeye ni roho, anaweza akavaa umbo lolote. Chochote ambacho kina asili ya uroho roho kinaweza kikavaa umbo lolote. Inaweza ikavaa umbo la nazi, inaweza ikavaa umbo la kiti, inaweza ikavaa umbo la mwanadamu tu akatembea. Nakumbuka wakati Shehe Umar alikuwa huku miaka, naweza muda mrefu mwaka uliopita huko, aliongea jambo akasema, akaongea kuhusu kitu kinaitwa terafi. Nakumbuka uchawi wa aina fulani. Amen. Na akasema kwenye hiyo terafi ni kitu ambao hakina uhai, lakini kwa ulimwengu wa kichawi ama kwenye ulimwengu wa roho roho ambao hauonekani, kitu kama hiki kinaweza kikapewa uhai. Hakiwezi kikajiondoa hapa, lakini kikipewa uhai utakiona kimetoka kimeenda kukaa karibu na Robinson. Kikishakamilisha jambo fulani kinarudi pale pale. Majeshi majeshi. Sasa Adamu Hawa wakati alipatikana wakawa na mazungumzo na nyoka. Ni shetani yule, lakini amevaa umbo la nyoka. Anaweza akavaa umbo pia la punda, anaweza akavaa umbo lolote. Kwa sababu gani? Yeye ni roho. Wakawa na mazungumzo, akamuuliza, ni kweli Mungu alisema? Hawa akajaribu kumjibu, anamwambia Mungu alisema tusile ile matunda ambayo iko katikati ya shamba, tusile, tusije tu kafa. Kama Mungu alisema hivyo, yeye na Mungu walisikiana, akaambiwa ukila tu utakufa. Lakini sasa anayezungumza na yeye kumbe ni mjanja, kumbe ana mpango. Yeyote ambaye anakuja kwako huwa ana mpango fulani, kuna kitu fulani anataka kukitimiza kwenye maisha yako. Kwa hivyo wakajadiliana. Baadaye Hawa akakubali yale, akasikiza, akaambiwa si ati mtakufa. Ametii sasa, amekubali kweli hatutakufa. Amehama kwenye lile neno aliambiwa na Mungu wa mbinguni, ameingia kwenye neno ambao ameambiwa na joka. Na mara nyingi watu huwa wanatoka kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu ya kusikiza sauti zingine ambazo ziko kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio sauti ya Mungu. Neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ndio kinywa cha Mungu duniani. Sasa yeye alipoondoka tu akasikiza mwingine, alitoka kwenye uwepo wa Mungu. Alipotoka akaamua, okay, kumbe hatutakufa. Kumbe kwa hiyo kuna kitu kilimkujia ya kwamba kumbe tulidanganywa. Kumbe Mungu hakutuambia ukweli. Kumbe Hatutakufa. Nataka ujue Mungu ni Mungu wa ahadi. Amen. Akishasema jambo linasimama pale pale, yeye habadiliki. Akisema na mtu atendaye dhambi atakufa, inamaanisha kwamba hata ukila hii ama utende dhambi na ujipate unatembea tu, ni muda tu, lakini kwenye uwepo wa Mungu tayari wewe ni mfu. Yaani before God you are not alive. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasimama imara pale pale. Yeye sio mwanadamu abadilishe maneno yake. Akishasema hivi anasimama pale pale. Na ndio unaona Biblia inasema ukiwa mtakatifu utamuona Mungu. Maana usipokuwa mtakatifu huwezi ukamuona Mungu. Ukitembea kwa njia za haki utatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Usipokuwa mwenye haki, ukijitachanganya changanya na mambo ya dunia, utatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sasa huyu akasikiza, akasema na ni kweli eh? Alisema tutakufa. Ah, kumbe hatutakufa. Kumbe alidanganya, kumbe aliongeza zake. Akaumbiwa mawazo mengine. Wakati Baba Askofu Gwajima anatuandikia kitabu cha msingi wa kiroho, kuna mambo aliongea, akaongea kuhusu kuumbiwa mawazo mengine ambao ni kinyume na mawazo ya Mungu. Kuna mawazo sahihi ya Mungu kuhusu maamuzi yako. Kuna mawazo sahihi ya mwanadamu kuhusu maamuzi yako. Yapo ya kwamba ukitaka kuokoka, mimi nataka nimpokee Yesu, mimi nataka nimtumikie Mungu kwenye maisha yangu. Ukienda kwa mtu mwanadamu umwambie, unajua mimi najisikia nimeguzwa, nataka kutoa maisha yangu kwa Mungu, atakwambia umepotea. Huwezi ukamtumikia Mungu katika ujana wako. Unajiuliza ni wapi imeandikwa? Kwa sababu Mungu yule yule kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana anasema, nawaandikia enyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu. Unamshindaje kama wewe huna Yesu ndani yako? Utamshindaje kama wewe hutoi maisha yako kumtumikia yeye? In other words, atakaye kuadvise atakushauri vibaya, atakushauri kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa utaliwa wapi? Ukisema na kweli, nahitaji kwanza niendelee kufanya kazi mpaka nizeeke. Unajuaje utazeeka? Una kalenda ya maisha yako? Majeshi majeshi. Hujui kama umepewa tu leo. Nilikuwa nasoma nini ya mtu, yani kabla sijakuja naona breaking news ya mtu very senior ambaye ameaga. Na ni mchungaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye maybe ungemuuliza last year, ungemwambia hutakuwepo, angekwambia hamna. Mimi sinatumikia Mungu mpaka nizeeke. Sio hivyo. Sasa akasikiza, akatii maneno aliyoambiwa. Maandiko inasema akaenda na akachuna yale matunda, akala, akasikia hey, na yanafaa kwa chakula. Mbeleni mtu anajua inafaa kwa chakula, kwa kula tu. Saa hiyo macho imefunguka, ameona hiyo na inafaa eh. Ile maneno Mungu alisema haifai. Sasa hii ndio inafaa. Maanake amemsikiza nyoka, amemsikiza Ibilisi, amepotoka sasa. Akarudi hajakula tu yeye mwenyewe, maandiko inasema na akachuna moja akampelekea na mume wake, naye akala. Alipokula na huyu mwingine akala, wakafanana, wakaanza kutembelea kusudi la aliyewashauri ambao ni joka mwenyewe. Hivyo ndio mtu kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Sasa tatizo ulilo nalo lilianzia pale. Limeanzia pale wapi? Kwa shetani mwenyewe. Kumbe chanzo cha matatizo ya mwanadamu unayoiona ni shetani, ni mapepo, ni majoka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba utajua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Manake watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Wakipata ile maarifa, wakimbie nayo, Maisha yao inaanza kunyoka kwa jina la Yesu. Hatua zao zinaanza kuendelea. Pahali waliopinda pinda wanaanza kunyoka tena kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nataka tuangalie maandiko kwa jina la Yesu. Sasa nimetoka kwa introduction. Nimekwambia leo ni kujua tatizo mama la maisha yako. Lijue tatizo linalokusumbua wewe. Tunataka tuangalie mtu fulani hapa ambao alikuwa na tatizo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 22 kuanzia mstari wa 20. The book of First Kings chapter 22. Chapter 22 and verse 20. Wafalme wa Kwanza 22 kuanzia mstari wa 20 mpaka 22. Utaona kuna mazungumzo mengine yanayoendelea. Naona pale tatizo limeanza na mazungumzo ya ngapi? Wawili. Inategemea ni nani ulizungumza naye last year. Alikuwa mtu? Alikuwa mtu? Alikuwa Mungu kweli? Alikuwa mtumishi wa Mungu kweli? Pale ambapo unaona maisha yako ilianza kupiga kona kona, ukajipata hupendi sana mambo ya Mungu. Hata usipoenda, usipoomba hustuki, hata usiposhiriki mambo ya Mungu, yani hauhukumiwi. Usipotumikia Mungu unajisikia uko alright. Inamaanisha kunaye ulikutana na yeye mkawa na mawasiliano ya wawili. Leo tutamfiatua yeyote mlikutana na yeye akazuia mafanikio yako, akapinda njia zako, akakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, akakuondoa kwenye mafanikio, na maisha yako leo utachukua mkondo mpya, utanyoka, utamtumikia Mungu, utatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza 22 kuanzia mstari wa 20. Imeandikwa, Bwana asema, ni nani atakayemdanganya Ahabu? Unasikia ni nani anasema? Nani anasema? Biblia yako inasema ni nani anasema? Bwana, Bwana mwenyewe sasa. Sio shetani sasa. Kwa hii ni Bwana anauliza hivi. Ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Ukiangalia hapo mbele utapata kuna mtu mmoja anaitwa Mfalme Ahabu. Hili jambo la wawili ambao kuna Mungu pale. Mungu ameangalia matendo ya Ahabu ambao ni mfalme wakati ule wa Israeli. Ameangalia vile ananyang'anya watu mashamba, ameangalia corruption zake zile ziko juu, ameangalia akaona vile anaua watu ovyo ovyo, ameangalia vile yeye sio mwenye haki, ameangalia vile amejaa injustice. Unajua watu si tunataka haki. Sasa huyu hana haki. Yeye akitamani shati ya Robinson kwanza, vile leo amevaa smart, anasema hii leo inalala kwangu. Hajui umevaa ama hujavaa, anasema hii ilale wapi? Kwangu. Akiangalia aone mke wa Shepherd Peter vile anarembeka, anasema huyu naona akae kwangu, hata kama ni nini, anachukuliwa anapelekwa kwake. Siku moja Bishop ambaye anatuongelesha hapa akatuambia kuhusu chifu moja ambao ni wa huko, alikuwa wa huko kwao. Unakumbuka eh? Akamwambia kuna chifu moja alikuwa wa huko Ushago, ambao yule chifu alikuwa anatembea, anatuma watu wake wampelelezee. Baadaye anatembea mwenyewe, anauliza, ehe, wewe ulienda pande gani ile? Ehe, ulienda kwa familia gani na gani na gani? Unamwambia. Na wewe ulienda wapi? Mimi Charles nilienda familia hii na hii na hii. Ehe, na wewe Robinson nilienda hii na hii na Na wewe Cyrus ulienda wapi? Mimi nilienda pande hii na hii na hii. Alafu sasa anawaambia kwa nyumba ya kwanza hebu niambie ulipata nini? Nasema nilipoenda huko nilipata ako na mbuzi mbili, nikapata ako na ng'ombe mbili, nikapata ako na hii na hii na hii, ako na mke na watoto. Ng'ombe ngapi? Mbili. Za kiume ama za kike unamuelezea. Hapa naenda kwa Robinson. Na ulipoenda pale nilipata ako na ng'ombe 20. Zinakaaje? Ako na mbili za maziwa, ako na mbuzi, ako na hii, ako na hii. Sawa, naenda kwa Cyrus. Cyrus, ati kule ulienda nako ulikuwaje? Huyo alikuwa na ng'ombe 5, alafu alikuwa na mbuzi 20, alafu alikuwa na mke ambaye, alafu alikuwa na hii. Mke anafanana naje? Ni mke mweupe kama Lina. Alafu na wewe ulipoenda ulienda ukapata nini? Kila mtu anapeana zake. Baadaye anasema Charles, kule ulienda ng'ombe ngapi? 20 zinatakiwa zikae hapa. Cyrus, tulienda kwa nani? Fulani. Ukapata nini? Ati mke anafananaje? Mke mweupe mrembo anakaakaje? Huyo ndio anatakiwa kuwa wa nyumba ya chief. Enda uniletee. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kila kitu kizuri kuna mahali kinatakiwa kikae. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukutoa kwenye agenda, nataka nikufundishe leo. Alafu leo tutafyatua pamoja, kitaeleweka kwa jina la Yesu. Mazungumzo iko katikati ya wawili. Kama ile umesikia mazungumzo ya chifu na watu wake inaleta ng'ombe nyumbani, inanyang'anya wake wa wengine, inanyang'anya binti wa wengine, inanyang'anya mashamba. Na huyu naye sasa anaitwa Ahabu, alikuwa mtu wa staili ile. Yeye akiona shamba nzuri anasema hii ya likuwe la kwangu kwa gharama zozote, huyu auawe, huyu abaki, huyu awe wangu. Maandiko inasema Mungu akachoka na yeye, akashindwa nitafanyaje. Na kama vile tunajua Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye haki. Mungu hawezi akaua tu. Mungu sio muuaji. Amen. Mungu ni mtakatifu. Na waza mbingu likakaa chini likaulizana, kwa mtu wa aina hii ambao hana haki, ambao ni sumbua sumbua kwetu sisi, tumfanye fanyeje? Mbingu likakaa, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na makerubi na maserafi wamekaa pale, wanaulizana tufanye fanyeje? Na waza mmoja akasema tunaona hapa kuna shida. Ndio maandiko inasema na pepo moja. Unajua hata hao ni wana wa Mungu eh? Kapepo ndio shetani yule kakatokea kakasema, Baba, mimi naona kama mimi ni specialist wa assignment ya hii. Hii mimi ni naweza nikafanya. Hebu try to imagine Mungu anaongea na pepo kuhusu maisha yako wewe. Ni kwamba huyu jamaa tumuondoe ondoeje? Huyu jamaa afe afeje? Mimi sitaki hata kumuona, nataka tu aondoke. Mungu ambaye anatakiwa kukutetea amesema yeye. Akasikiza pepo. Akaulizwa pepo akamwambia, mimi si unajua baba, mimi specialist wa hii kazi. Najua namna ya kufanya. Akaambiwa utafanyaje? Kwa sababu Mungu tu ametokea akauliza, ni nani atamdanganya Ahabu? Si tunajua Mungu asemi kitu cha uovu. But this time Biblia inasema Mungu anasema nani amdanganye tu? Manake Charles kwa vile anaonekana, Mungu ameshachoka, anasema nani amdanganye Charles? Nani amdanganye Peter? Adanganywe tu ndio akubali kwenda kufa. Maandiko inasema pepo akatokea akasema, mimi baba hapa, hiyo ndio kazi yangu, na wewe unajua ninaiweza. Mungu akamuuliza utafanya fanyaje? Akamwambia, vile unaniona mimi nitaenda na niingie kwenye kinywa cha manabii na kuwa pepo wa uongo. In other words, God, you have to support my agenda of cheating. Yaani lazima tutembee kwenye agenda moja ya kwamba sisi wote, mimi na wewe, tuwe waongo. Unisupport ya kwamba niingie kwenye vinywa vya manabii, niingie kwenye vinywa vya wachungaji, wote tu prophesy uongo, tutabiri ya kwamba huyu mfalme aende vitani atashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Kuletea hapa akiwa kifoni, tu ameshaondoka. Na kweli jamaa akaondoka. Na hiyo Ahabu, nataka ujue he was a very wicked man. Ahabu ndio yule yule ambao alienda akaona shamba la Nabothi. Maandiko inasema wakati anatembea tembea kwenye palace yake, kwenye ufalme wake, akaona shamba la mizabibu lizuri kweli, akalitamani. Na kuna uwezekano alikuwa na other presidents kama yeye, na marais wengine ama wafalme wengine walikuwa na wao. Akamuuliza, bwana, hii shamba smart hivi ni la nani? Akasema, wa hili ni la mzee anaitwa hivi. Sema, this shamba is very smart. I think you ongea na yeye uone kama anaweza akakuuzia. Sababu wewe si ni rahisi. Ongea na yeye uone kama hata kama hakuuzii, mbadilishane umpe ingine. Kwa hivyo Ahabu akashikwa na tamaa. Akasema, na kweli hili inabidi liwe la kwangu. Akaenda akaongea na Nabothi, akamwambia, inipishe mbali, ati mimi Nabothi nikupe shamba la urithi wa baba yangu. In other words, I have been given by my fathers. Mimi nimelelewa hapa, taabu zangu zote nimezitoa hapa. Babangu na babu yake walikuwa wanakatana na panga ili wapate hii shamba. Maisha ile tulikula taabu, maisha ile tulitaabika, tumekulia hapa. Kwa hivyo hii ni shamba la historia la kutukumbusha kule tulikotoka, kule tulianzia maisha. Alafu unaniambia nikupe, haiwezekani. Na huyu jamaa amekuja akamwambia, mimi hata ukiniitisha pesa gani nitakupa, mradi tu unipe ama uniuziwe, ili shamba hili liwe langu la kupanda mboga. Shamba la mizabibu likonvertiwe to be a vegetable garden. Si matusi hiyo? Si aendeleshe mizabibu, nipate sukuma wiki, nyanya, choroko, kabichi na hiyo vitu yote na vitunguu ndani. Kaambia kuna. Maandiko inasema Ahabu akamsikia vibaya, akaenda nyumbani kwake amehuzunika. Maandiko inasema akaenda akampata mke wake. Mke wake akamwambia, sweet darling, just have a shower. Akamwambia, siogi mimi. Akamwambia basi kula kwanza. Akamwambia hata chakula sili, sina appetite ya chakula. Mimi ni mtu mwenye huzuni nyingi. Mimi ni mtu ambao niko very discouraged. Sitaki kuona chochote, sitaki kusikia mtu yoyote, hata sitaki kusikia maneno yoyote. Maandiko inasema mke wake Yezebeli, kama ilivyo jina lake, akamwambia, sio ni mfalme wa Israeli? In other words, umejisahau wewe ya kwamba wewe ni mtu mkubwa, ya kwamba wewe ndio unatawala taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Amuuliza, ni maamuzi gani huwezi ukafanya kama rais? Na kwa sababu kulingana na vile na kuona umejisahau wewe ni nani, mimi mwenyewe kama Yezebeli nitakufanyia maamuzi. Siku utafanyiwa maamuzi na mke, umeliwa. Nikwambie, umefika mahali wewe huwezi ukaamua. Na wewe kama ndio mama tu peke yako kwa nyumba yako unashindwa kufanya, ndio umeisha. Ndio umeisha. Subiri. Yaani subiri, unapiga koti yako vizuri, miaka michache tutaona unainama. Watu nakwambia majeshi, majeshi, nasema ni ya Bwana. Ndio umeenda tu. Kwa nini? Kuna mahali umekosea. Maamuzi lazima uifanye. Hata kama ni maamuzi wrong, Robinson, ifanye. Kuna jambo moja nimejifunza, kama kiongozi lazima ufanye maamuzi. Corrections zinafuata baadaye. Wakiwa wanaingia pale ndio na kwani ulikuwa mbona umesema tuingie hapo? Ambie mkiwa hapo sasa nilisema hivyo kwa sababu nilikuwa nataka 1 2 3. Lakini ukisema unajua watajiamulia wenyewe, wataamua na wewe utatafuta kwa kukaa. Majeshi majeshi. Sasa huyu jamaa, maandiko inasema mke akafanya maamuzi. Akamwambia, wewe Si mfalme wa Israeli? Sasa fanya hivi, kwa sababu umeshindwa kuamua, mimi mwenyewe nakuamulia. Kesho, sio mwaka ujao, kesho sasa. Hili shamba ulilikuwa unalitaka litakuwa lako. Na jamaa na mzee asiulize litakuwa langu namna gani? Tena kesho. Saa hii ni mchana. Leo ni Sunday saa 6. Alafu kesho saa 6 nitakuwa na shamba. Mimi Lydia. Mimi Shepherd nitalipata pataje? Maandiko inasema akamwambia nenda oga, kula na ulale. Kesho tu shamba nakupa. Ndio roho ya Yezebeli ile. Ukiwa nyumbani familia mnafanya vile anasema. Yaani roho ya Yezebeli ikiingia kwenye ndoa, cha mzee utapiga magoti. Utapiga. Sasa ai, mimi nipige magoti. Ndio. Hawapigi kwa kupenda. Ni kwa sababu kuna roho nyuma inayotawala. Inaitwa roho ya kusukuma mambo bila utaratibu. Roho chafu, roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ambayo inahitaji recognition. Umevaa vizuri, hujasema ako smart, anakwambia kanisa hiyo siendi. Ni yako, siendi. Kwa nini? Unatakiwa uwekwe kwenye yako fulani na kusemanga ndio. Nakuja leo naona tukule mayai na sukuma na ugali. Sema jamani, mfuko haujakaa namna. Naona tukule sukuma vizuri. Hapiki mtu hapa na anaenda kulala. Utalala njaa. Kwa nini? Roho ya Yezebeli inaitwa spirit of manipulation. To manipulate you, inataka ukae vile anataka, sio vile wewe unataka. Unaona kuna wazee anaamkanga anajua na suti fulani. Na anajua vizuri asubuhi mimi nikiamka, mimi Charles nitavaa ile t-shirt na nitavaa ile trousers, viatu yangu tu nitavaa ile na socks, tena rudia hizo kesho si chafu. Hapa naamka anaenda anachukua. Enda kuchukua, mama anatokea anamuuliza, sasa unakaaje? Umevaa ni nini hii sasa? Unajionaje? Mwambie hapana, si niko sawa tu. Si ndio nilikuwa nataka kuvaa leo. Mwambie ukivaa hivyo huendi na mimi, mimi siendi na mtu anakaa kama hivyo. Utaivua. Unajua ni nzuri, imekuwa ikikuridhisha, lakini kwa sababu kuna spirit of manipulation nyuma ya yule, utalitenda. Yeah! Sasa Yezebeli akamwambia mzee, don't worry, go sleep. Sleep, enjoy yourself, make yourself happy. Niachie kazi. Maandiko inasema akaingia kwenye ofisi yake ya huyo Ahabu, akachukua signature yake, rubber stamp yake, akapiga zote, akawapa watu wenye nguvu. Jana nimesoma hiyo kitu nikashangaa. Yaani ati kuna watu wenye nguvu. Hakupea watu wowote. Ati unajua nataka nituma. Wenye nguvu. Matthias come, Robinson come, Charles come, Silas here. Shika, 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 peleka. Maandiko inasema wakaenda, akatumana watafutwe watu wasiofaa. Useless fellows. Wameitwa. Mama huyu anajua hii ni dili imeiva. We Ahabu hujielewi. Ni simple matter. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba huyu Yezebeli alipomaliza hii barua, saa hiyo zinasambazwa, useless fellows wameshaitwa, they confined a meeting, wakaita mkutano. Ahabu yuko nyumbani tu amerelax. Kuna uwezekano ana brush meno hivi, ametengenezewa mayai, anawekwa, anakuwa na muda mzuri. Mke anamwambia relax, kazi ni saa ianza. Wewe unahitaji nini? Shamba kesho.
Kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nitaandaa somo hapa, ninaliandaa polepole. Mpaka niwe na muda wa kupiga roho ya Yezebeli wiki mzima. Mtaona vile kitaeleweka. Sababu kuna viongozi ni wanaume lakini wako na hiyo roho. Yaani akiwa na roho hiyo ya Yezebeli mtainama nyote kijijini. Msipofanya maendeleo hailetwi. Msipofanya anachokifanya barabara haijengwi. Msipofanya anachokisema maji itapita hapo kwenu haingii. Sema jamani, hati maendeleo, watu wamepewa, watoto wamepewa pesa hapa, za basari wangu hawajapewa. Ndio, kwa sababu uko nje ya system yao. Ile system inajua kwa kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hao watu ambao ni useless wakapewa, wakaanza accusation ya kwamba wewe Nabothi ameitwa pale, umemtukana mfalme na umemtukana Mungu. Sasa Mungu atakuja hapo ajitetee hapa, mimi Jehova, haleluya, hajanitusi mimi. Mfalme ako kwa chumba kwake amelala, atakuja pale aanze kuwaki na mtu wa kijiji. Ndio unajua mimi sikutusiana na yeye. Maandiko inasema accusation ikagomea pale. Wale watu walikuwa pale wakachukua mawe wakampiga Nabothi mpaka akafa. Alipokufa, taarifa ikapelekewa Yezebeli, ndio mwenyewe. Kaja akaambiwa kazi tumemaliza. Akaambia mfalme, wake up, time to sleep is over. Enda miliki, tawala shamba lile ulikuwa unalitafuta la kwako leo. Jamaa bila kuuliza maswali, kumekuwaje, Nabothi amepelekwa wapi, hata hajui. Akaamka akaenda. Maandiko inasema wakati anaingia tu pale, anza kutembea, akakutana na kamanda wa Bwana anaitwa Eliya Mtishbi. Bwana Yesu asifiwe. Mtishbi akamuuliza, sikiza, wewe ambao umeamua kutenda maovu, umewaza utaimiliki hii shamba? Akaambiwa, sikiza, vile vile Nabothi amepigwa mawe kwenye hiyo site, kwenye hiyo eneo, na wewe damu yako italamba na umbwa pale. Alianza akajiuliza, mimi rais wa taifa la Israeli, mimi mwenyewe na koti yangu hii na palace yangu hii na ukuu wangu hii, na vile huwa naenda Russia, na vile huwa naenda China, na vile India wananiheshimu, na vile China wametujengea barabara, mimi damu yangu hapo inaombwa, haiwezekani. Akajiangalia akaona, si niko sawa tu, si mbona niko sawa? Maandiko inasema wakati ulipowaambia ameenda vitani, anaenda vitani akiwaza narudi, akili yake inamwambia ninarudi, lakini kabla hajaenda vitani, Biblia inasema tunarudi pale tulisoma sasa. Mfalme mwingine wa Yuda akatokea pale, wako wawili, kumwambia Bwana, unanipeleka vitani? Mfalme Hezekia akamwambia, mimi na wewe si ni mtu na wenzake, mimi vita yako nakusaidia. Biblia inasema wakaamua, manabii wakaitwa wale 400 wako pale sasa. Vile vile Mungu alikuwa na mawasiliano na pepo, ikawa vile vile pepo akatokezea akawaingia kwenye vinywa vya manabii. Kuna jamaa mmoja pale alikuwa anaitwa Zedekia wa Kanana, ndio Biblia hiyo, amevaa mapembe yake. Akaulizwa, mnasemaje na mfalme huyu Ahabu? Anawauliza, nyinyi manabii wangu ambao mmekuwa mkinitabiria hiyo miaka yote, na kila huwa mnanitabiria inakuwa vile vile, mnasemaje juu ya haya mambo ya kwenda vitani? Kaambiwa, Nitasukuma adui na niwamalize. Akasema, si unaona nilikwambia huyu anasema kweli. Huyu mfalme wa Yuda akasema, hapana, hapa hakuna mfalme, hakuna mtumishi wa Mungu mwingine. Yaani hapa hakuna nabii mwingine wa Mungu, hakuna mtu anayeweza kuwa na kinywa cha Mungu hapa tukasikia zaidi. Manake huyu mfalme wa Yuda ako rohoni, ako na uwezo wa kujua hawa tayari wameshaingiwa na kingine ambao hakiko upande wetu. Na kuambia hivi, sisi hatuendi na majority ya watu, tunaenda na kinywa cha Bwana. Ikisema tutashinda, tutashinda. Ikisema ni wakati wa kuondoka, tutaondoka. Ikisema ni wakati wa kumiliki, tutamiliki kwa jina la Yesu. Shabokotorakaboshaikana makayaraba. Maandiko inasema, naomba ukae. Biblia inasema hivi, huyu mtu akaambiwa, sasa nitafutieni nabii mwingine. Huyu ni mfalme wa Yuda, amesema hapana, ni wengi wengi wamesema, lakini wacha tuone. Semekana Ahabu akasema hapana, unajua kuna mwingine lakini alipendi. Hapo kajamaa nakachukia, kanaitwa Mikaya, kananichukia sana, hakanitabirii mazuri, kila wakati wakanitabiria mabaya. Nikwambie, usifurahie mtu ambao kila wakati anakwambia tu mazuri, anakuimbia tu nyimbo nzuri, anakwambia tu darling utasucceed, atakwambia tu Lilian, naona baraka zinamwagika. Furahia hata yule anakukemea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema yule mtu Mungu anampenda, yeye humkemea. Kwa Kiingereza inasema whoever God loves, he chastises. Kwa nini anakuchastise? Kwa sababu yeye anakupenda. Mzazi ambao anampenda mtoto wake huwa anamkemea, huwa anamdiscipline. Akiona hana discipline, anachukua fimbo anamtandika. Kwa nini? Anaelewa maandiko inasema ya kwamba ukiweka fimbo chini, yule mtoto umempoteza. Lakini yule mtoto kama unamdhamini, kama unampenda, utapiga kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mikaya kakaletwa pale. Mimi wanawaza ni kajamaa kafupi tu kama Robi. Hakuja pale kame, yani kamejaa, kako kamepampu, yani usiku mzima kamenena kwa lugha. Rabakatarabo, yakapo rabakatarababa, ikapo rakatarababa. Kanajua kuna jambo litakuja, kuna uwezekano ya kwamba Mungu kule alikahusia kitu, akakaambia ukienda pale kwanza jifanye kama wao. Maandiko inasema kalipofika pale kwanza kakawaambia, yako kakaulizwa, umesemaje wewe? Mfalme Ahabu akamwambia, tabiri sasa tusikie. Akamwambia, sikiza, nimeona ukienda vitani na ukishinda. Akamwambia, mimi sitaki hivyo, si niliwaambia huyu ni mfalme Ahabu. Anasema, anamwambia Hezekia, si nilikwambia haniambiangi ukweli? Najua kuna watu wanapenda kusikia mazuri. Ukitaka vizuri waambie tu huyo anataka kusikia kwanza. Huyu ni fulani na anakwambia kwanza hapo ukiendea hapo utashinda. Atakuja kwambia, unajua mimi nimepatana na kijana ambaye ananitaka kunioa. Yeye unamuuliza ameokoka? Kwambia hata hajaokoka, anaendaga wapi? Si naendaga tu hapa tu Catholic, mwingine anaendaga SDA. Mwambie umechagua tu huyo. Na wewe si unajua umesoma msingi wa kiroho? Ah, si nimesoma msingi wa kiroho unasemaje? Ah, lakini unajua amenipenda sana. Mwambie kama amekupenda songeni mbele. Kwa nini? Kwa sababu anataka kujua mazuri. Ila unajua ndani yako pale mbele kuna mauti, pale mbele kuna kifo, pale mbele kuna vita vya mangumi. Hajawahi limwa, atalimwa tu. Hajawahi katazwa kwenda kanisa, atakatazwa. Amezoea freedom ya kujiambia mimi nitaenda mkesha nirudi saa inayotaka. Yule ambao unaenda kwake hajui mkesha, hajui sheria za Mungu, hajui kukaa na mke mwingine, hajui kukaa na mke mmoja. Yeye anajua leo nikae na huyu, Mama, naomba unisaidie.